Kwa majina naitwa Godfrey Daniel, mshabiki wa Ubaya Ubwela, Simba nguvu moja. Simba lazima atoboe kwa sababu ukiangalia kikosi chake kiko vizuri. Kocha Fadlu mimi nachomshauri apange tu kikosi vizuri, maana kocha wetu tunamwamini, yuko vizuri kocha. Hatuna shida naye, chochote atachokifikiria yeye, si tupo pamoja naye. Hapana, yani Simba hii lazima ifike ifike fainali na kombe tunaleta Tanzania. Mpinzani hawezi kutoboa, yani hawezi. Maana mechi ya leo akipigwa tu imeisha hiyo. Mpinzani ndo yani imeisha, atabaki tu kukamilisha basi, ila Simba ya Ubaya Ubwela lazima ifike fainali tuchukue kombe. Wazidi tu kutufurahisha, maana kila siku waga tunapata furaha kupitia wao. Waendeleze kile ambacho wanachokifanya. Sisi tunawapenda sana Simba ya Ubaya Ubwela.
Kwa majina anaitwa Justin Joakim, shabiki wa Simba Ubaya Ubwela kutoka tawi la Kigoma Game. Kwa kundi letu huo ubaya siuoni, tunaona tuna nafasi kubwa sana ya kupita. Ukiangalia wapinzani wetu CX Faction, Simba na wale wengine, si Simba bado tuna uwezo wa kupita, nafasi bado tunao mpaka sasa hivi tuna pointi 9, tukishinda ya leo pointi 12 tunajihakikishia alama kwenda robo fainali. Uhakika wa kupita ninao, ukimwangalia CX Faction ni mzuri, ashalichukua hilo kombe mara tatu, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye kundi letu ni mtu ambaye hana pointi, ashakubali kushindwa. Simba Sport Club tunayo nafasi ya kwenda robo fainali. Kibu Dennis Prosper atakuwa na kiwango bora, amekuwa na kiwango bora mwendelezo kadri siku zinavyozidi kwenda, unamuona ana improve na unaona kabisa kiwango chake kinakuwa. Kibu Dennis Prosper. Ukiangalia mechi ya leo ya Yanga Africa na Al Hilal ni mechi ngumu. Ukiangalia kocha wao Ibenge amejipanga vyema kwenye hiyo mechi, kwa hiyo anataka ajihakikishie alama zaidi. Akishinda leo anakuwa na point 13, ajihakikishia alama ya kushinda. Kwa hiyo amekuja amejipanga wachezaji wake, atapata matokeo na imani mchezo utakuwa mgumu. Ibenge kila siku anabadilika, anakuja na vitu tofauti tofauti. Ni kocha mwenye uelevu, ni kocha mkongwe, ana uwezo. Leo atakuja na kitu cha tofauti.